Love, are you okay? What's up?
Take a look at what's in this phone. Kwani siku hizi unauzanga hii kitu? Bro, kwani watu wanauzanga hii kitu na sijui? Kwani wazungu wanawabambaga na nini? Ang'o mang'acha murigo. Ni rangi. Niende ni bleach. Mistake maka ngoma. Wewe si anachitingi kila siku.
Upate matusi. Useme, what are you trying to do?
Hello. Nipate mwenye kitu.
Sasa ni aje mzito? Naweza kukusumbua tu dakika moja, sina ubaya. Uko fiti? Actually hatuna ubaya, sisi ni subscription tu tunaomba. I don't know kama mnajua face kama hii. Seen it anywhere?
No.
Completely strange. Ndio maana hata najaribu nitie bidii ndio next time I don't need to introduce myself sana. I'm a content creator. This is part of what I do kwanza. Ndio niwaambie kwa nini nimewasumbua tu dakika moja tu, sina ubaya sana. Is not recording, so usikuwe worried sana now unless I ask for your permission.
Content creator?
Ever heard of a channel like this?
No.
Comrades Flavour.
No.
Is given from friends.
No.
Kumbe we Okay, we do random interviews one.
So what exactly do you guys do? Oh.
We majorly focus on families, things to do with love. It's sana sana ni, it's a love channel. Ile we try to motivate one another. Unajua watu wengi huogopa mapenzi. So tunajaribu kumotivate tukidiscourage single mothers na single fathers. So watu wenye wanasema men are dogs, tunajaribu kutoa hiyo mentality kwa women, na men who believe that women are bullshit, pia tunajaribu kutoa hiyo mentality because tukiishi hivyo hatuwezi grow as a society and we need one another to progress. Si ni ukweli? We need women, women need us. Watu wazaliwe juu hata nyinyi hamungezaliwa bila wazazi. You came from somewhere. So generally hizo ndo conversations tuna have sana. Hata it's quite bad sijawakuta na Valentine's Day. Mungeangukia vitu.
Next time.
Mungeangukia mazuri.
Oh.
We also reward pia times. Unajua it's not all about asking, asking, asking throughout. Saa zingine pia you appreciate.
Ah, nice.
Now we always say congratulations to men like you who can walk proudly with their new wife. Sitaki ni assume maybe ni your sister.
Ah, oh. Fanana kweli.
Pia unajua watu pia wakioana wanaanza kufanana. You never know.
Mapua nini?
Kila kitu inaanza kukua ni wife wife.
Yeah.
Mkono hivi.
Wewe.
Hakuna rika. Mkubwa, hii bado CBD hapa Nairobi bado watu wanakutoka tu hivi.
Ah, hapana.
Because anaweza sema mi sija. There's a lady once told me hakuna pete nimewekewa, mi si bibi ya mtu.
Da.
Ama unapata na chat na watu wanawaambia ati I'm still single. Sisemi una chat but zinakuanga kama hakuna harusi tuingoje bado. Ah, amepeleka hata kuku kwenu?
Yeah, sure.
Mimi nilijitoa bana.
Ushatuma mahari?
Ah, huyu ni msichana mzuri, singewacha mimi.
Umekosea sana.
Nini tena?
Umekosea.
Nini tena?
Kuna vitu I tell men, sikujaji. I tell men before peleke ng'ombe. Try very hard, hata sijui kwa nini. Ni kama umekuwa in love sana hadi hujui channels kama hizi. Pass by this guy na ujue ukweli zingine. Because in many occasions I've seen men wanapeleka ng'ombe, wanapatiwa ng'ombe kubwa zaidi. Sijui kama unanielewa. Unaweza peleka ng'ombe kwa kina msichana, udhani umepata msichana, kumbe umepata ng'ombe zaidi. But same when ng'ombe you are a good one, si ndio?
Yeah.
But in many occasions, unajua siku hizi, kitambo in our culture kulikuwa na kitu before mtu aoe, they used to send a spy. A spy ienda kuangalia ati na yule msichana anakaa aje, amekuwa na wanaume wangapi, 'cause kuna wengine pia wamekuwa rejected kwa other marriages, then wanakuja, wewe unachukua reject, una settle nayo.
Ah,
So umechukua tu dhambi za wanaume wote, kitu imeshinda wanaume, wewe ukasema acha Wewe ndio umeiweka kwa nyumba.
Unajua kuiweka kwa nyumba.
Then una expect something good from it.
Ah, true, true.
Na siku hizi unajua tufanyi hizo vitu. Siku hizi watu wanakutana Nairobi, pap, I love you, I love you, date nini, she looks beautiful, hivi hivi.
Hivyo.
Yani vitu tu.
It's trust.
But unajua pia trusting a stranger ni ngumu. Unajua you are not relatives. You must always remember A woman and a man is not your relative.
Ah, true.
These are two strangers trying to make it as life.
It's a risk. It's
It's because anaweza
More of business.
not business.
hata business has to be there.
It's a risk that you're taking.
Nimeambiwa without money pia marriage haiwezi songa pale.
Yeah.
How true is it?
For us, we go to church.
Hmm?
And yeah, we go to church.
But without money can, kwanza hii ni rangi ya pesa, hata watu wanajua.
Senior ndo imekaa vizuri.
Hii na zero budget huwezi. Si ndio nasema without money huwezi survive hapa.
The beautiful part of her, she's working and I'm working, and the moment that sawa chemistry of ours.
Sinasikianga your money is your money, but your money is
Ah, for us, for us haiko hivyo. For us
mnakoshea vitu.
but zile responsibility najua tu ni zangu, like paying rent, bills za hao, anything that inadeal na hao ni mimi.
Yeah.
But akifeel kuna ile necessity fulani tu ya kupull yake, ye hufanya, hata saa zingine hufanya kama sijui.
Na feeling kweli. Amesema akifeel. Na feeling kweli useme na feel kulipa rent this month.
Right.
Hapo kwa rent na anakuanga no go zone.
Okay, correct. No.
Unajua anaweza feel kununua chumvi. Vitu zile cheap cheap.
Eh, hizo ni sawa. Ataniambia nimeenda nimechukua kitu fulani.
Wow. But to support him, si ndio?
But yeah.
Congratulations. Few ladies do that. Na bro pia uliangukia. Mimi acha tu nikugote. I always tell every man she's a treasure.
True.
Take care, take good care of her because at the end of the day, not only your eyes are seeing her, many eyes are on her.
Ah,
Not to mean you are the only prize, at any price. So you also take care of him. Usiseme juu sasa watu wa Range Rover watakukatia, wale wataenda tu wakubomoe na wakuache.
yeah, that's true.
Si ni ukweli? But this guy at least, do you have kids together?
That's true.
Ama bado?
We have just one kid boy.
Ah, acha nikusamini Mluya, salamu utapata mimi. Congratulations. Man, ongeza mwingine tafadhali.
Thank you.
Napiga bidii.
Pole pole.
Ongeza. Si pole.
Tatukimbiza.
Ah,
Mko wangapi kwenu?
Just three.
In real life? Three. You have siblings, two siblings.
Three. Not three. Yeah. I have two ex plus me, we are three.
Plus you, you are three ama you are three. Si unaona huku grow peke yako na huku boeka because you had siblings mnapiga.
But it took time, you know.
Mtoto anaboeka, sure.
You don't rush.
so tunataka kusurpass kwao kidogo.
Time waits for no man.
So nianze kuwekelea tu.
Wanasema women are like mangoes. While you wait for them to ripen, someone someday somewhere will eat them with salt.
Ah, lakini now right now she's in my place, so hakuna mtu naongoja
Ah, hiyo watu wanavuka hadi pale wanasema be aware dogs here.
Eh,
Unaonanga place watu kojoa ni place imeandikwa usikojoe hapa. Wakenya ni Wakenya.
unaona unakojoa tu hapo.
Wanakojoa papo hapo, no parking. Hapo ndio magari zimejaa. Hadi unashangaa, do they mean?
Ah, vile unaisema
But you are a good one, si ndio?
but I like her. I trust her. I trust her so much.
Mm.
See, you can even say hi to subscribers. Are you shy?
Mm.
Niambie hata waambie wa subscribe, even friends.
I
Kinda.
At least uko hata na miwani, they can't see your face well. So mvalishe, hii ni microphone, wewe ndio umvalishe, hii ni kama pet tu.
Really?
Ni microphone though.
Tunaivalisha.
Mvalishe tu kwa shingo.
Sasa mbona namvalisha?
Sasa ulishindwa kumvalisha pete, mvalishe hata mic kidogo.
Ah,
Asalimie, hata wewe salimia watu bana.
ah, that's me.
Na pia did you take her out
You can just I always take her out.
on Valentine's?
Yes.
You need to that I just want usalimie hata watu wetu. You people look good together.
Thank you.
Msiwache watu wetu hata kusema hai, hata wasikie sauti yenu.
Thank
Hata ni wachie tu hiyo kitu, hata waseme. Tusimame na hapa mbele. Mkubwa tu unaenda kazi usije. Kazi kazi.
So but what am I doing?
Tell them to subscribe to Comrades Flavour.
Ah, nice.
Our prayer and our dream. Kuja tu katikati mami tu usiogope.
Ah,
Pambigo juki up.
okay.
Tell them to journey to half a million. Tumebakisha tu watu 1200 and something tufike
you.
Ah, ah,
500,000 subscribers.
Okay.
And I believe ukiwaambia they may be more convinced because I know you have enemies and friends.
okay.
Enemies ni wale walimtaka na
Well,
Yeah.
wana feel vibaya ulimchukua peke yako.
So I just say you guys subscribe, show love for that one only.
Subscribe and show love. And maybe watasikia. Kama wanisikiangi, at least wewe watakusikia.
So guys, subscribe to Comrades Flavour.
Comrades
Let them reach their goal of 500,000 subscribers by the end of this video.
by the end of this.
Show love, show love, show love.
Yes, I think baby should say also.
Sasa sema kitu.
Ah, sema ushasema.
Ah, so you'll pull your ladies.
Baby girl ni shy, asijali. Even mimi nakwanga shy ni ile ni njaa tu, unajua ni kazi. Sasa una choose to earn ama kukua shy this case.
Oh, ah. True, true. You just say yes.
But wewe sema tu hi.
Hi everyone.
Mm.
Make sure you subscribe to the YouTube channel.
Nah.
Na ni mpole.
Thank you.
Yeah, she's
Anakusanga kweli.
Eh,
Huyu hata ni kama hata inzi haizi huwa.
ah, she's just nice.
Si ndio? You are innocent. Ama hatujui, unajua anasema
Ah, for my case and her, she's a good person.
Kibe says something if you always join his class.
I mean, I don't.
Anataka madama ni you don't. Mbona?
Kibe can destroy you.
Mimi na feel you should. Hata ungekuwa men's conference on Saturday. Mbona
Ah, Kibe will ruin our marriage, si ndio?
Kibe anasema hivi, hebu nisikie from mbona ni watu hawapendi ukweli.
Eh, eh, mm-mm.
Alisema ati women with the tattoos are red flag. How true is that statement?
Not true. You don't tattoo because of anyone.
But
You tattoo for your own pleasure and you have your own reasons.
Ulitattoo before ukuwe married ama after?
Before.
Before. Alipenda hivyo ama ni tattoo ilimwattract?
I don't know. You can ask him.
Are you comfortable?
But I've already told her so many times the personality, the beauty. First of all, is the beauty. Unajua huwezi enda kwa kaya na ukose kupendezwa na gari. Sio gari vile utaiona hivi utasema ni ndo nataka. So ndani ni utachambua useme ah, viti zake ziko poa nini. So the beauty ilimvutia, nikakaa naye character nini. The tattoo was just part of the beauty pia.
Wow.
So the beauty na lion mimi peke yangu.
Unajua sijaoa so siwezi relate.
Na kaona ana lips kadogo. You see the lips are so small. You can't
Huyu akikuwa heartbreak si utalia? Mimi si heartbreak. Anaweza lia.
Hawezi ni heartbreak.
Unaweza lia?
Eh,
Ukanotice unagongewa pale.
hata kama wanasema kugongewa ni constant, kuna ingine ni painful sana. But you can't do that.
No.
You never know.
She can't do that.
Unajua hakuna mtu ukubali what they can do.
Eh,
Hata mwizi hawezi sema anaweza iba.
okay.
Okay. It's true. It's true.
Ni ukweli.
It's true.
Mbona una support?
No, it happens. Because hata wewe huwezi kubali saa
But huwezi fanya hivyo.
So no, that I can't.
hizi, huwezi kubali labda uko na side chicks, ni kweli.
Ah, but I don't do that because
But even if you are doing it, hauwezi kubali.
right now the focus is building everything together. The side chick thing is not in me right now.
Your together could be many. Unaweza kuwa na wewe na wengine together building
No, it's me and him.
Hapana. Hapana.
Well, what is your take on I was asking this question last week. Every man I meet with a partner. What is your take on privacy na passwords one, bank accounts na et cetera et cetera tu hapo. Do you share with your wife ama your bank account na salary ikiingia ni yako?
Okay, for me,
Ama does she know what you earn?
for the funniest part, I know some will come fight me, probably with the show. It's a show. Yeah, it's a show. It's a show. So for me, when my salary will come, she knows. Yeah, she has the password for my.
Takuja next week.
She knows even my M-Pesa. She knows everything about me. So I usually feel. I remember back when my dad once used to tell me, I trust your woman, make her know everything about you so that at least msikuwa na hiyo mgogoro kwa nyumba juu ya hii ama hii, because one thing I know about these ladies, ukimficha vitu mingi atafanya wasi, ataficha. Sasa kama pesa yako utakuwa unapatanga yake, sasa itaionekana, nasema mimi sijapata, mimi sijapata. And nishaimweka kwa test. I am sorry to say this. There's a time I lied that tumefukuzwa kazi to test her loyalty kama anaweza lipa rent bila kucomplain. You know that she paid rent for 2 months without complaining. That's the good part of her.
Salim, uko na sister.
Eh,
Umeolewa?
yep.
So you see, me, I put my trust on her.
Hakuna mwenye ako single. Hey bro, uko kwa test.
Hey, she didn't know, but I'm just saying.
Sijui hata leo ni mimi pia nimeweka kwa test. Actually, have you ever seen hizi show zenye mtu anaangalia simu ya partner hivi? Are you proud of your partner yenye and you are you proud of your husband yenye tukisema tunaangalia simu messages?
Ni wewe peke yako.
Yeah, me, I'm okay.
Yes.
Juu watu wanaibishananga inakuanga aibu.
No, we're okay.
Yeah, okay.
I'm always okay because me, I don't.
You have your phone here, man.
Me, I work with my phone.
Mimi wanasemanga ladies first because I really respect you.
Yes, I have.
If you want to live for love, let them live, let them go their way. Don't usipingane na they are always right.
You know the meaning of ladies first.
Huh?
You don't know. It's a bad thing. You see, that during colonial time, when the white people want to release some goods, they first of all use ladies as an example because they had no use. So that's why the meaning of ladies first came. So for me, I don't use that ladies first.
Sometimes mnafaa kuanzanga pia na gents. In some cases.
But in this case, she has a lot of use. Yako isikuwe you have no use. You have a lot of use. Hii ya ladies first yangu, acha ni define hii yangu.
Yeah, I do.
Yangu ni out of ile respect.
Oh, okay.
Unajua, Yani tunawapatia priority.
Ah, okay.
Ndio muenjoy first.
Ladies first. You enjoy the benefit first.
Sasa hata ikiisha sisi tunaweza suffer to the rest.
Okay.
So as a gentleman, tukasema let me start ladies first. Ndio usichoke sana pia jua ikikuchoma hivi it's not good.
Jua pia yeah, in you're rushing somewhere.
And as the lady, I prefer my man first because he's the head of the family.
So babe, let's do this. Eh?
Eh.
Hebu niangalie yake.
Oh, simu yangu.
Ukipata mko wawili.
Huh?
Ukipata mko wawili. Uko na co-wife.
Oh, man. Ah, me don't have a
He can't. He's a good guy.
Your man, come on. You trust him.
Yeah, a lot.
Unanifurahisha. Hey.
A lot.
Rudi, kuja. Unaona nyuma tu kidogo Kando yake.
Hapo. Hapa.
Simwache mbali ndio. Mtu akikuja hivi unaweza piga mtu ando.
Ah, si hivi.
Wow. Sasa umesema ukinotice kuna co-wife si but mnaishi tu. Kuna shida.
I can't speak now. I don't know. But he can't.
You can't share.
He can't do that. He's a good guy.
But in case unajua tukienda kupimwa HIV AIDS test kuna pre-counseling. As much as we are always sure hatuna, kuna ile pretense lazima wakucancel in case ndio tujue kama unaweza find.
Yeah, before, yeah. Yeah, true.
Do you have handkerchief?
If I don't have, he has.
Hapa kupanguzia machozi. The streets ni mbaya.
No, the street is dirty.
Is very dirty, dusty. So unaona the way the streets ni dusty.
Yeah.
Exclusively PG, over 18 plus, actually over 24. Unatafuta maneno zote, both dirty and clean ones.
Okay.
Because even God fearing people cheat. Ni kweli.
You're cheating the Lord.
Tunaanza na the word holy. Maybe kuna msichana wamepia holy.
No, me, I can't do
No results found. Kwani men I'm chatting is did you come inside?
anything.
If you are expecting I'm going haiko. Tunaongea WET, very exclusive.
Me, I don't do that.
Yeye ndio umemsave love, si ndio?
Yeah.
Oh. Siwezi soma zenu na zenu. Hizo ni zenu.
Mm-hmm.
FUCK. Huh.
Are you looking at me and smiling?
I don't
Because I know you can't do that.
Yeah, I can't do that.
You don't know, man. Relax. Bosho.
The funny part, hata kwa WhatsApp iko free, haina password. Instagram no password, TikTok no password, everywhere no password.
Bosho. Pregnant. Many women pregnant. Dude, those zingine zinapia tu kwako karibu zote.
Yeah.
Ni after pregnant tutafute protection na to protect us this year, Lord. For who are you? We are your sons. Aha. Aufuangi hata, si ndio?
Aha. Tuko na washing machine.
Yeah, hizi fua. Oh, hey. Soft life. Huyu maisha ikikulemea uende kama huko kwetu Shamakhokho, anaweza kubali kweli mwende mwanze maisha
So you're building it early and asileme huko nyumbani.
hapo?
As long as he is there.
Yeah.
Unaweza lima kweli mami?
Kila kitu ni kujifunza. You don't
Unaona ndio ataanza kujifunza sasa hivi. Bro, don't go broke.
But no, But things, Things tume advance side.
Don't go broke. Don't allow yourself to go broke. You will die alone.
I'll die alone.
Utaenda nyumbani peke yako.
Umesema na kaburi mtachimba peke yenu.
Peke yenu. Sasa tutafute CD. Haiko raw, maybe ndani ya raw, tutafute raw. Condom. Tunatafutanga hizi wapi?
Tafuta tu.
BNB. Sioni. Ajana na BNB akakudanganya ameenda job.
No, actually, when he sleeps out, I know who he is with, and it's normally work related.
Most of the
Aendangi na deputy wako.
I don't think so now, because he calls when he arrives.
Yeah.
Ana video call.
Yeah, sometimes yes.
Red flag.
Ah, ah.
No.
Sasa naambia tu we relax hapa ni video call ya red flag. Mbona video call ku prove a point?
Okay.
Haya. Sasa niendelee tupate kulove. Love ni zako sana. Nimejazana hapa. Bebe. Ni yako sana. Sweet. Ni yako bado, love you too sweetheart, bla bla bla. Sitaki kusoma zingine. Hii mistake.
Not smash.
Mwili uchafu na force issues.
Eh, tafuta tafuta tu pia.
Hakuna, hakuna. You know, for me, just still once.
So loyal men exist.
Yeah.
Don't believe.
Yeah.
Your love is like an hotel.
The only faithful man is one mwenye amekufa.
Really, no.
So ule mzigo ndo naamini. I'm good.
Sijafurahia sana. Unajua my work, I wake every morning to think of creating chaos.
You are happy creating chaos.
Causing problems.
Why? You should instead of creating chaos, you bring people together.
Makes me happy. Yani, at the moment naona tu mtu amegongewa, yani Do you know how sweet it is?
Hapana, you shouldn't be happy.
Mtu akichocha bibi yake alafu upate amegongewa, yani it makes, that is the best thing. Ukiniuliza some of my happy moments ni mtu akigongewa, then I read the messages.
So you're more of Hitler, you're happy when blood is
You're a hater.
It's not, it's actually, it's not personal.
Hapana.
Unajua, even someone who works in the morgue, he prays every day watu wakufe ndio alipe school fees.
Okay, yeah, true, true, true.
Si pia kuna watoto, he's a parent as well also.
True.
So ni Mungu tu alicreate hizi problems tu mimi mami leta yako na wewe uongeze sasa tatu ya beba sema he is mine.
Very soon.
Because if I don't get problems, I can't pay rent. Even mimi niko na rent ya kulipa, people depend on me.
Ah. Ah.
So lazima kwani una delete?
Ah, nina kuwakisha.
Lazima mkosane ndio nifurahi.
So it happened before kukosana.
Ah.
Mpe
Na kama mkosane pia ni dhambi sasa.
harakisha tu tukimbia.
Na mimi si umwaibishe tu tafadhali. Sawa?
Mm.
Mwaibishe kabisa. Sawa. Wewe pia uko na handkerchief in case.
Huh?
Uko na handkerchief
Ah, for her, she's good. She's good.
for keeps.
She's for keeps. Yeah, she's not for the street.
Angalie dari yetu inakaaje kama ulipeleka ng'ombe ukapatiwa ng'ombe.
Na huyu nilipewa kitu mzuri.
No,
Something good.
I love. Kuna mtu anatumia hii simu apart from wewe?
No, just me and the kid. Na yeye ni kuwatch tu peke yake.
Huyu hawezi andika I love you.
Mm-mm.
Rahisi.
Msikiliwa tuna AI. Saizi kila kitu ni AI ndio mtoto.
Sema yai na watoto.
Nikiona ma nakumbuka zile exclusive words. Unaanza na honi.
Hone.
Juu screen yako sioni vizuri ni dark. Hizi screen inakuwa ya watu wana cheat.
Ah, sasa kuna shida macho, so I light mingi.
Ah, really?
Mimi na mtu ana cheat. Hii ni dark skin. On. Do you come inside? Come. Come, come, come inside so far. WET. Z. Smash. She's good. She's good.
She's
CD.
She's good.
Condom. No. Protection. Kama naendanga roho, acha tutafute roho.
I didn't put it but it's good.
Na BNB.
BNB.
Na abortion.
No.
Disapprove zote abortion. Yeah. Pregnant. Abuse. Pale pregnant iko lazima niangalie udaku kidogo.
Yes, I think ni yetu. There's nothing beyond that. I good.
It's not important na ya wasichana.
You got me feeling some butterfly.
FUCK.
FUCK F U.
Don't think so much. Usijali. Oh. Ukiogopa she for keeps.
She for the street.
FUCK. Kuja staff. Mwalimu akikuita staff, kuja tu na tulia mami, don't worry. You are for keeps. Says your husband.
Kwani kuna shida?
Hii ni FUCK. Naona hapa mimi hata saa hizi nimeishiwa sauti, sijui kama atapost hiyo threesome na kitu nitaelezea hata watu wa church. Don't be so sure sana. Kumbuka alivaa hizo glasses hata ile time we were fucking.
What do you mean?
Hebu tuangalie hizi ni 14th of February. Vero. Do you know Vero?
Yeah, I know Vero.
Vero to your wife.
She's a friend.
Ame text ya fuck, aki we are cooked. Umeona Telegram vizuri ati zi kwani WhatsApp? Si yule toka amejipost. Akuuliza what are you talking about? Emergency get. Ati ile jangili ya Russia, kwani story inakuanga serious tena. Ati ile jangili ya Russia hadi niko Twitter. I have like over 100 missed calls, so he was recording us, imagine. Hata sijui what to tell my mom. Sikia, kuwa serious. Screen yake ni ngumu kusoma ati. Si, iko full ndio nilikwambia hizi ni simu za watu wanacheat, iko full actually. Oh, Jim kadhaa.
Mtu.
Ah, ndio hiyo. Thank you, ati umenisaidia. Ati mimi ati, but acha ni tuanze tena vizuri. Sorry sana. The fuck we are cooked. Umeona Telegram? Ati zi, kwani what's happening? Si yule Nugu ametupost. Ati what are you talking about? Emergency you get. Ati ile jangili ya Russia. Hadi niko Twitter. I have like over 100 missed calls. So he was recording us. Imagine hata sijui what to tell my mom. Ati kuwa serious bibi akaniuliza.
So hii ni Vero anamutext.
Kuwa serious. Hebu we fika Twitter uone. Imagine the nigga alikuwa na kamera kwa zile miwani zake. Saizi hata kujitetea imenishinda juu right from alituomba namba TRM na vile tulifika kwake alirecord zote. Bibi yako akakuuliza ati sex scenes pia ziko.
Kwani she was part of it?
Ati mimi nimeshindwa hata kuona zote. That motherfucker ametuexpose vibaya. Hata Ben ashajam na mimi. Amekola hadi mamanga akamshow kila kitu. Bibi yako akasema what the fuck aki. Na imagine kitu was telling me to ati this guy is a red flag. Sijui ni pombe ama umeona zangu pia ati mimi nimekosa nguvu hata we fika 2x amuone Telegram wakakuliana the ones naona siko except tu ile ya TRM only bibi kana text plus no one can notice my face up.
Hmm?
Acha niombe Mungu mtu asinotice. Sasa kama mimi hata saizi nimeishiwa sauti, sijui kama atapost hiyo threesome kitu.
Eh? Kwani
Nitaelezea hata watu wa church.
Don't be so sure sana. Kumbuka alivaa hizo glasses at ile time you were fucking. But yake don't say that juu bwana yangu akinotice I'm dead na vile his dad ameniaminia. Do you even know nilishika mimba yake nikapewa juu obviously, Yeah, juu obviously ingejulikana.
So she's the one texting.
Kwani kitu ya Russia ni serious?
Kwani imenifikia kwani?
I've never taken my time. Would you notice? Ama is she not among the is ama hujaona hizo vitu?
Okay. We've been talking about the story as a joke, but I didn't think she's a victim.
But hi.
Are you okay?
What?
Love, are you okay? What's up?
Hii simu kuna mtu mwingine ana texting.
Just friends.
Do you text other people or there's someone who uses this phone of yours?
I'm the one who uses my phone. And maybe Ryan only.
But Ryan hizi text vitu kama hizi. Barely Ryan ako one year.
Kwani what's up?
Why are you acting like ni kama hujui kitu imendi? Yaani hii simu ni yako ama kuna mtu gani anatumianga hii simu?
What do you mean? Hiyo ni swali ya kuniuliza. See, I'm the one who uses.
Oh, so hiyo ni swali ya kukuuliza. Okay. Take a look at what's in this phone. Angalia tu. Is it ni jana alikuwa tunaongelelea historia ya this Russian person nini nini? Ni juzi ama si juzi? And on 14th tulienda Valentine. Comrade. Ni comrade, si ndio? 14 tulienda Valentine. And you know women, they love gifts. Hatukuenda mahali.
We went.
Then Magita ngumba, okay, I know you don't understand man. Hizi ni nini naona kwa simu? On a serious note, hizi ni nini?
Sio mimi.
Si wewe ni nini?
Si ni Vero ndo.
Sawa, Vero mna chat na yeye. Wewe na Vero mlikuwa na threesome na
No, it's her friend, not
Friend man, friend gani ina text kwa simu ya Kumbe, bwana, hii kuja jamaa sana nibeba mjinga.
Una text. Hata wewe mwenyewe unasema.
Friend gani anaweza text kwa simu yake? Kwani friend ana texting kwa simu yako?
That's you know I don't do such things.
You don't do such things na simu si ni yako. Ama hiyo friend anatumianga hii simu usiku na Uber. Alafu anaenda na chat anakurudishia asubuhi. Na nyako acha kuwalona mimi on a serious note. Hii simu inatembeaga usiku. Na hizi messages zimefikaje hapa? Just on a serious note, tukue tu serious tu kabisa.
Sio mimi.
Ni nani?
Si
Na ulishika mimba lini?
Mimba nishaishika ni ya Ryan peke yake.
Mimba leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Babe, can we leave?
Leave we go where?
See, we're going somewhere.
Ndugu yangu, asante sana. Kuna vitu zingine singejua. I trust you so much. Hata hii simu siguzangi. Wewe unapata mimba.
Can we go and talk in the house?
Can I ask you something? Last year tukienda Rorashio. Okay, tulienda Rorashio na yeye. Unasikia? Na before Rorashio, acha hata nikuelezee hii story vizuri. Before Rorashio alikuwa shule, there's a some arrears alikuwa alipe and I paid as a man because I love her so much. So niambie, for you to love someone that way and believe in that person, na umfanyie hivyo, sio ni pure love? And me, I'm from Bondo, she's from Nyeri. Na their tribe kuna a lot of steps za nini za kuoa. Nilifanya wazee, sijui nikafanya nini, nikapeleka mbuzi kadhaa. Sasa we niambie, kama ni wewe, how would you feel someone getting pregnant?
Babe,
And this guy is trending all over hadi Wacha hizo story zako.
sorry.
Mjua unajua mimi nitakupiga kofi and I've never did that to you.
Msee is trending all over kuna HIV.
Ni shetani. Babe. Ni shetani.
Ndio msana ni joka. Kuna shetani anaingililiaga mahali na anakuconvince mpaka anakukatia mpaka anakupea mimba. No, kuna shetani alikupea mimba. Then what are you trying to tell me? Sasa unataka kuanza kulia. Oh, now you are a good crier. Kuna matanga hapa?
No.
Kuna matanga?
No.
Na nini unanibeba mjinga?
Sorry.
Msori ya nini? Sasa mbona hata kwani unafanya na hii kitu? Na sijui.
No.
Utarudia aje? Was I wasting my time with you?
No.
Sasa kijana wangu ako nyumbani. Okay, am I sure even is my son?
It's your son.
Kama ni son yangu naweza enda ushike mimba na ni mimba si yangu. Sasa wewe kama ni mwanaume unataka nifanye nini hapa? On a serious note, you just help me as a man. Because when a woman is getting pregnant somewhere else with someone who is trending, okay, wewe ni Willy Paul, unataka kuwa msanii? Unataka kuwa msanii? Unataka kutrend?
Ni shetani, it was only once.
Unaona hiyo shetani unaongelelea? Unaona hiyo shetani unaongelelea? Sitaki kuona home. Ah. Unaona hizi magita ngo. Why you drama here? Why you unaleta drama nini?
No.
Sasa kama umenipea ugonjwa mimi niende wapi?
I'm sorry. Sasa umeona kile Kwangu.
Wacha kublame watu kwa ujinga yako. Wewe amefanya nini?
Babe, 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 nisikize.
For real, I'll slap you. Malaya wewe, wacha kunishika wewe.
Babe, please, nisikize, nisikize.
Acha tu unanichafua. What the fuck? Wewe ni nani? Fuck you, enda huko. Unabehave kama mtu mjinga.
Sasa wewe nini mbana wewe nini?
Unakaa hapa chini unaona una chizi.
Look what you've done. Umefurahi.
Wacha nikwambie kitu moja, yeah? Wacha nikwambie kitu moja. Anakwenda home, hakuna kujipima. Nikipata na hiyo ugonjwa na trend wewe, hautaamini ni mimi, trust me. Na nitakuja na wazee kutoka home.
Ah, babe, Usiniache.
Ah, wewe usinishike wewe. Usinishike wewe. Na wewe pesa yangu kwenda kwenye.
Pole.
Nisikuache kwani nini?
Sitarudia. Pole, pole.
Hata sitaki kujua ikipasuka, acha ipasuke. Kwa mimi ndo nilinunua. It's just beautiful nothing.
Nani nilituma huko Mungu wangu sasa
Mimi ndugu yangu nilikataza wasichana wa Kikuyu, sijui wasichana. Okay, I'm not being tribal, but nilikuwa napenda udem vibaya sana.
I'm sorry.
Sasa unataka mimi nidu nini?
I'm sorry.
Well, if you're in my shoes, what would you have done?
Nisamehe.
Hao wasichana unaenda hadi kwao, unafanya kila kitu. Sasa anatoa crocodile tears in the name of oh. Ana trend kila mahali hapa sasa. Best yake ameshaandikwa on Telegram. Kwani siku hizi unauzanga hii kitu? Bro, kwani watu wanauzanga hii kitu na sijui?
Mimi
Kwani wazungu wanawabambaga na nini?
But unajua sipendi.
Ang'o mang'acha murigo. Ni rangi.
It's a small mistake.
Nini ni bleach? Small mistake maka ngoma. Wewe anachitingi kila siku.
Oh, stranger tu unaenda tu.
Stranger. Imagine mzungu. Okay, I saw the video. Hata so you are the ones muliambiwa, "Hi, me don't know English, me don't speak English." Ulienda ukapewa tu English za siku moja.
No. No, I'm sorry.
Me don't know English peke yake alikupea mimba. Me don't know English alikupea mimba ukatoa.
I'm sorry.
Imagine. Me don't know English. Me Russia is give her pregnant. One you remove.
No.
You didn't remove nyaka pregnant. You are an animal.
No.
Mimi nimekwambia for fact. Hatulia aje. So, mimi naweza taka sijui mzigo unaweza ipeleka wapi? Mimi siwezani na hii mzigo. Unaona hii mzigo? Hii mzigo naachia dunia tu mimi. For a fact. Mimi nimestruggle kimimi kama ndume. Hey, bro, mimi na nikipata niko na ugonjwa wewe.
Please.
Manze nikipata tu niko ugonjwa wallahi. Haki ya Mungu. Ni either mimi ni tubadilishe tu majengo ya serikali. Either ende mochari ama mimi niende jela. Okay? It's very simple. Mimi niende jela mochari.
Please.
That's what I can do.
Baby, I'm sorry.
Jaribu kusonga karibu na mimi.
I'm sorry.
Ile kofi nitakuweka malaya wewe, huyu ni umbwa.
Msaidie tu mic tu.
I'm sorry.
Bwana huyu mama mochoto. Huyu ni malaya. Sasa rangi ya wazungu mzungu, you give you pregnant, you woman very foolish.
No, babe, please. No, umeniacha na nani?
Kwani hata wewe uko hizo story?
Umeniacha na nani?
Nisaidie tu mic
Ah, sasa ona kile umefanya.
Pole pole, lakini nisaidie tu.
Are you happy? Umefurahi? Ah, shika. So unataka niende wapi surely? Where do you want me to go?
Mfuate tu, enda tu mbembeleze.
Nifuate atanisikiza nini?
Lakini
Umefanya nini surely?
Lakini hata huyo Mrussia niko sure hajarudi Russia. Ako tu around. Pole pole, lakini si kuongea tena. Kama huyo jamaa wa Russia asharudi Russia. Sio karao. Aenda. Me make you pregnant, me cut that thing. Me remove.